Makadirio, unahisi ni mwezi wa ngapi ambapo watu tujiandae kwa ajili ya michango ya harusi yako wewe pamoja na mganga wako?
Yani watu nitawaambia wasijali, maana sasa hivi nimesema sitaki hata kutangaza.
Wagopa wasije wakakuloga tena.
Ile
Watakulogaje wakati upo na nguli mlogaji mwenyewe mkubwa?
Mambo yanazidiana.
Mambo kuzidiana.
Mambo yanazidiana. Nimekwambia mpenzi wangu yani mambo yake mengi sana kwenye mapenzi. Haya umempa kitu ambazo kitu kingine si anashangaa mimi kaniacha. Na mimi kuachika sitaki. Yaani nakwambia nishachoka.
Nishachoka. Hivi nani Mwajuma, wewe umeshawahi kuolewa?
Ah, mimi sijawahi kuolewa bwana.
Kwa hiyo kama ikitokea imekuwa unyama basi ndio inakuwa ndoa yako ya kwanza.
Na huyo mganga ninavyomshikilia nakwambia simwachi mpaka anioe. Kwa nini aniache mimi na nuksi? Mara nimetolewa barua hadi mahali sijaolewa.
Eh bwana, kwa hiyo hujajua ni lini itatokea hilo jambo, lakini tunasubiria.
Yani jambo lipo. Na mimi kutangaza sasa hivi sitaki. Yani nataka mambo kimya kimya, yani wakija kustukia ndoa hiyo hapo.
Sasa ni vitu gani ambavyo umevifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyu bwana achomoki, yani huyu bwana ni wa kwangu na wa kwangu tena?
Yani mautundu wangu simekwambia da mimi nani, yani hana baya, nikienda kule yani yule kama kungwi wangu. Ina maana ananipa maujuzi tu. Na mimi tena akinipa maujuzi naenda kumfanyia yule bwana.
Sawa. Tunafahamu Amina shughuli ambazo anazifanya. Tumekuwa tukipiga naye story sana na tumekuwa akituambia Amina ana kifua. Amekuwa akituambia mambo yake anayoyafanya. So na wewe pia ni unafanyaga mambo kama ambayo Amina anayafanya?
Hamna, inategemea.
Inategemea. Okay. Kuna issue moja alituambia kuhusiana na masuala ya matumizi ya pipi kifua. Pengine inaweza ikawa ni kitu ambacho kimesababisha mganga mpaka sasa hivi amekuganda. Akasema kwamba mdogo wangu Mwajuma ndo mtaalamu zaidi wa hayo mambo. Ukikutana naye anaweza akakupa darasa zaidi kuhusiana na matumizi ya hiyo pipi kifua. Na mimi nikasema basi nitamtafuta Mwajuma kwa udi na uvumba na kwa namna yoyote ile ili aje atuambie hapa matumizi ya pipi kifua, kwa sababu mimi nilikuwa sifahamu, nilikuwa najua ni pipi kama pipi nyingine. Kuna siri gani ambayo ipo katika pipi kifua?
Da, mimi na naye mbea. Sasa ndo kungwi anabidi angesema maneno yote.
Amesema wewe ndo mkali kabisa.
Wewe naye ndugu mtangazaji, wewe naye mbea wewe bwana. Unataka kila kitu ujue.
Ndio, kwa faida ya wengi.
Hiyo ni siri ya wanawake hiyo jamani, wanatumia kwenye harakati zao.
Sasa kuna wanawake wapo, kuna wajui.
Bwana anajua bwana, hadi mtandaoni wanafundisha.
Ndio tufundishe hapa, ndio tunaenda mtandaoni, tunayapeleka mtandaoni, kwa hiyo unaenda kuwafundisha. Wewe ni miongoni mwa walimu wapya wa mtandaoni.
Jamani, mpaka kuongea najisikia haya.
Usitubanie. Director wangu mwenyewe anaweza kaa ajue.
Bwana itakuwa anajua.
Tupe darasa.
Jamani, mbona kanipa mtihani huyu?
Hii unatoa kama zawadi kwa mashabiki zako. Unajua kuna watu ambao wanakufuatilia na wanapenda. Wewe wanaachika kwa sababu hawajui maujuzi kama ambavyo wewe unajua. Kwa hiyo wanatamani, na wenyewe wanatamani kulinda ndoa zao, wanasikia tu pipi kifua, sijui asali imefanya nini. Sasa mimi sitaki nikuchoshe sana. Kwa leo tuambie kuhusiana na pipi kifua, siku nyingine utahamia sehemu nyingine, au sio?
Pipi kifua zile bwana. Lakini inabidi upate pipi kifua ambazo zile original.
Hakuna pipi kifua fake na original. Unaweza kutupa tofauti yake ya bei?
Yaani original zile nahisi zinauzwa sio shilingi 100 zile. Hizi zingine sio 50 zinauzwa.
Sawa. Kwa inabidi tununue pipi kifua za 100. Sawa watazamaji, tunaanza darasa hapa hapa. Hatua ya kwanza ni pipi kifua za 100. Ehe.
Ah, bora nichoshe.
Zinabidi ziwe ngapi?
Ah, inategemea matumizi yako. Kama tatu.
Kama tatu. Ukitaka utishe kabisa ngapi?
Mimi nabebaga tu hata mbili.
Okay, maximum pipi mbili ama tatu. Iko ndio kiwango cha pipi, usizidishe utaharibu dawa.
Ah, zile pipi kifua zile ukikutana na mwanaume. Yaani ukisheka mdomoni kama unaimung'unya fulani zile pipi ambazo original zinakuwaga kama zina yani sio nisemeje.
Inakuwa na
Yaani si zinakuwa kama vile kali.
Ndio zinakuwaga kali.
Ah, we naye we mbea wewe.
Mimi ni sauti ya watu.
Yaani kila nikificha unataka tu mimi
Mimi ni sauti ya watu. Kwani lazima nihakikishe wanaokutazama hapa wanakuelewa.
Ah, zile kifua zile kukutana na koni. Ikiwa sasa ile iko mdomoni ile si kama inaita kama ubaridi fulani hivi. Sasa ukichukua koni yako ile ukawa yani wewe nawe
Ukiwa unafanyaje?
Una yani unainyonya. Yani kama kuna hali fulani ambayo yeye inamkuta.
Huyo ambaye anafanyiwa tendo.
Yani huyo ambaye anafanyiwa tendo yani. Yaani unakuta mwingine ndo kama hajawahi kufanya vitu vile mpaka anapiga kelele. Yaani kuna hali fulani hivi ya ubaridi sasa wewe ukiwa unaingiza mdomoni yani una hapo hivyo hivyo ushaelewa.
Ako ndo inatumika hivyo. Ah, okay. Ah, okay, bila shaka leo umepata na darasa la matumizi ya pipi kifua, japokuwa Amina alitubania kutuelekeza, ila Mwajuma hana roho mbaya, dada wa watu ametuelekeza na ni faida kwa wanawake wengi sana ambao walikuwa hawaifahamu hiyo, na wanaume ambao walikuwa hawajui wataambia watu wao wafanye. Okay, by the way, tunaendelea na mahusiano yako na mganga, na wewe kama wewe sasa umesema umetueleza njia nyingi ambazo unazitumia kumprotect mtu wako, lakini wewe nimekuuliza swali moja la mtego, ukasema kuna sometime moja waga una cheat. Sasa kwa nini wewe una cheat alafu hutaki mwenzako akucheat?
Si wivu tu, yani unajikuta wewe kama unafanya kile kitu na mwenzio akifanya roho inakuuma.
Sasa kwa nini umfanyie mwenzako alafu hutaki kufanyiwa?
Yani unajikuta yani mtu akifanya wewe roho inauma, lakini wewe ndo ufanye. Ila yeye akifanya ndo roho inakuuma mtu, yani unajiuliza kwa nini kafanya kile kitu.
Kwa hiyo hapo ndo namaanisha ile mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Okay. Kwanzia umekuwa na mahusiano na ndugu yangu mganga, umemchiti mara ngapi?
Na mganga mara moja tu.
Umchiti mara moja kweli Mwajuma?
Mara moja, kwa sababu ile anajua, yani ukitoka huko, yani ukishatoka huko kufanya hayo mambo, ukirudi tu anakwambia umetoka wapi? Nimetoka sehemu fulani, mbona umechelewa? Kwa hiyo unakuta anajua, anambia twende nikakukague. Na kweli akikukagua, mbona iko tofauti?
Anajuaje utofauti unakujaga vipi hapo? Unatuchanganya wewe naye.
Anajua, anakwambia yani yule utofauti anaujua. Mimi mpaka nashangaa nikasema mbona hasa niishie kumfanyia mara nyingi, mbona hajawahi kuniambia hata siku moja. Huyu ameniweka dawa nini? Ila mwenyewe ananiambia mimi sijakuweka dawa, sijakuweka nini. Ila mimi mtaalamu na hizo mambo. Kwa hiyo mimi najua. Shatoka huko ukirudi tu mimi najua.
Okay, sawa. Okay, kwa hiyo unatuhakikishia kwamba mwaka huu tunaweza tukasherekea kwa kula wali wa harusi yako.
Yaani nakwambia mwaka hauishi. Mwaka hauishi. Mimi tena nishakuwa misezi mganga. Wewe sio shida zangu.
Au sio? Na harusi itafanyika wapi? Tabata hapa hapa au Zaramuni nyumbani kwa wakina mganga au Gongo la Mboto ama ni wapi?
Harusi iko hapa hapa Tabata.
Tabata.
Tunafanyia hapa hapa. Jambo linaisha hapa hapa, tunaenda kwetu.
Nasikia umelalamika sana, umewatunza wenzako sana, wewe unataka urudishiwe vitu vyako.
Nataka nirudishiwe vitu vyangu, nishakula keki sana kwa watu. Kwa na mimi nataka nirudishiwe vitu vyangu. Maana watu wameongea sana. Kwa Sasa hivi ndo nataka niwafunge midomo.
Issue ya Hasani. Hasani ana taarifa kuhusiana na naniyo yako hiyo?
Yeye tu kaambia kwamba mimi naishi na mganga.
Haja kucheka kwamba labda umetoka na mtu ambaye unajua kazi ya mganga ni kazi ambayo inachukuliwa kwamba kazi ya watu fulani hivi ambao yani sio kazi nzuri. Haja kudharau kwamba umetoka na mganga nini?
Sasa kwanza wewe hata huyo mpenzi wangu mganga ni ukimuona. Yaani unaweza kumwambia wewe mganga ukakataa. Mzuri, na mimi nishaanza kumpigisha, yani nishaanza kumpigisha pamba kali.
Nishaanza kumpigisha kodi.
Ila sasa akisema naenda zangu kununua dawa, mimi niko naye nyuma.
Au sio?
Nakwambia simuachi maana alivyokuwa mzuri.
Nataka kuniambia wewe na Zuchu ni damu damu, yani wewe wote ving'ang'a.
Eh, tena mimi king'ang'a.
King'ang'a kabisa.
Eh.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Daza Media, ilikuwa ni nice moment nikiwa na Mwajuma hapa. Ni mtu ambaye tumekuwa tukiwa naye mara kwa mara, tumepiga story nyingi sana since anakuja Dar es Salaam, lakini pia ishu yake ya kukutana na Hasani na rafiki yake Hasani, and today yupo katika penzi jipya na mganga wa kienyeji, anahangaika huyu. Kesho kutwa tutakuja hapa tutasikia sasa hivi ipo nampiga debe. Kikubwa tu awe na vitu vyake. By the way, nakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe na kuturn on all notification. Tutakuwa live Tabata siku ya harusi ya Mwajuma pamoja na mganga wake, na sisi kama Daza Media tutakuwa wageni waalikwa kwa ajili ya kukurushia matukio yote ambayo yata happen na ku drip hapa ndani ya kitaa cha Tabata. Asante.